Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekisema huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na bahati ya kuingiza maneno mtaani. Nikisema hivyo hiki ni kama vile kipaji ambacho wanapewaga baadhi tu ya wasanii. Kuna baadhi ya wasanii waga wakitoaga misemo yao waga inaingiaga mitaani na mpaka sometimes inaingizwa mpaka katika kamusi za lugha tofauti tofauti kama Kiswahili na lugha nyingine kama hizo. Kwa mfano, nadhani unakumbuka mtu kama Billnass akitoaga misemo kama vile tagi ubavu na misemo mingine ambayo Billnass amekuwa akiintroduce katika kupitia nyimbo zake katika jamii. Lakini pia vile vile kuna issue kama ile ni yeye ambao ni msemo ambao ulitrend sana kutoka kwake TID na watu wengine kibao. So ni wasanii wachache kiukweli wana hicho kipawa au kuna zile slogan ambazo wakizitamkaga waga zina trend. So the same thing applies pia hiyo issue bwana tumeiona kwa Harmonize Konde Boy. Nadhani unakumbuka ile issue ya Godai Mabebe ili trend sana, Basti Mamendula ili trend pia na vitu vingine kama hivyo, ukiachana na hizi issue za vikohozi yao yao na vitu vingine ambavyo tumeshavizoea, lakini kuna misemo fulani hivi ambayo wasanii wakisemaga kwa bahati mbaya tu unakuta ina trend. So hicho kitu bwana kimetokea tena kwa Harmonize Konde Boy this time around, ambapo Harmonize bwana kuna interview ambayo alifanya kule Zanzibar baada tu ya kumaliza show yake, na Harmonize bwana alizungumza baadhi ya maneno kwa lugha ya Kiingereza. Tunafahamu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii hapa Bongo sasa hivi wanapenda sana kutumia lugha hiyo ya Kiingereza. Sasa katika lugha ya Kiingereza bwana, kila mtu ana the way anavyozungumza. Sasa kuna zile slang. Unakuta mtu anazungumza lakini anataka kuzungumza kama Marekani, yani anaweka swaga za hapa na pale. So the same thing applies pia kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana, akiwa anazungumza Kiingereza huwaga anapenda sana kuweka swaga fulani hivi. Sasa hicho kitu alichokifanya bwana ndo kimesababisha aweke kama vile umekuwa kama msemo sasa hivi huko mitandaoni kutokana na kitu ambacho Harmonize amekifanya. Sasa kwa mujibu wa Harmonize bwana, alifanya interview alafu akawa ameulizwa swali kwamba imekuwaje eh, im,
Ile ngoma ina Hivyo wakati unaandika ulikuwa kwenye situation
ameulizwa kuna ngoma ambayo ameitoa hivi karibuni na akaulizwa kwamba je, wakati anaandika ngoma hiyo alikuwa katika situation gani? Sasa hapo ndipo ambapo Harmonize akawa anasema no matter what. Sasa ile no matter what yeye yani kivyovyote vile no matter what, no matter what. Sasa ile bwana yeye Harmonize akawa anaiongea kwa swaga zaidi, yani ile slang ukiingiza Umarekani mwingi humo ndani, akawa anasema kwamba no matter what, no matter what, no matter what, no matter what, where I'm come from, no matter what, na vitu vingine kama hivyo. Sasa hiyo no matter what imekuwa ni kama vile msemo fulani hivi wa kufurahisha watu. Sasa hivi kila mtu amekuwa akiitumia kama utani hivi tokea Harmonize alivyozungumza hivyo katika hiyo interview. Hebu sikiliza hapa kidogo hiyo no matter what the way ilivyokuwa.
No matter what I'm going through, no matter what, no matter what I'm facing, no matter what.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize alichokifanya. Sasa hiyo no matter what ya Harmonize bwana imetrend kweli kweli. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi gani ilivyotumika kwa watu tofauti tofauti. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika, kwa mfano Wema ameposti alafu akaandika kwamba love of my whole life, apple of my eye, amor wake na amor. Ameandika hivyo Wema Sepetu akiwa hiyo ameandika hivyo kwa ajili ya Whozu ambaye ni mpenzi wake. Sasa Whozu naye akaja aka replay hiyo posti ya Wema katika comment section akasema kwamba no matter what baby, mimi hapa nimekumisi sana sana. Bwana huyo ni Whozu ndo alianzisha hilo balaa la kukopi ule msemo wa Harmonize wa no matter what. So the same thing applies pia kwa Whozu amesema hivyo, lakini pia vile vile watu wameizungumza sana hiyo baada ya Whozu kuitumia kwa mara ya kwanza. Kuna mtu amesema kwamba, kuna mtu ambaye amepost amesema kwamba Harmonize anafuatiliwa sana kwa sasa, yani kiufupi Harmonize ndio habari ya mjini, no matter what, no matter what. Okay, kuna mtu mwingine hapa, hiyo tena tukaja tukaiona tena mchezaji wa Yanga ambaye anafahamika kwa jina la Bernard Morrison BM3, akaja na yeye pia akaitumia hiyo, ambapo Harmonize aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba are you ready for the biggest, only 4 days left, only 10 table left sold to be before sold out. Alafu akawatagi pale TVE Tanzania, akatagi EFM, ticket will be at the gate only kwa 50,000 na 100,000, see you there. Sasa BM3 ambaye huyu hapa ni Bernard Morrison akaja akacomment hapa akasema kwamba bwana tuko tayari no matter what. Bwana huyo ni Bernard Morrison mchezaji wa Yanga amekuja kwa comment hivyo. Kuna jamaa hapa anaitwa Jonas Mkude na yeye pia ni mchezaji huyu wa Simba amesema kwamba bwana BM3, yani we jamaa ni mharibifu sana I say. Umekuja na huku kuharibu mambo. Okay, Harmonize mwenyewe akaja akareplay pale kwa kucheka, lakini it is what it is. Tayari huo msemo wa no matter what umeshaanza kutrend. Kuna jamaa hapa amekuja amepost hiyo akasema kwamba bwana no matter what, tarehe 25 mentions Morrison, tarehe 25 Morrison anakuambia awekewe tiketi mapema. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia akaja akaandika kwamba kuna mtu mwingine hapa naye amepost hiyo, amesema kwamba no matter what tuko tayari, no matter what. Hiyo ni ya Morrison. Na pia vile vile baada ya Morrison kuitumia hiyo bwana, sasa hivi pia imetumiwa mpaka na Fei Toto. Fei Toto naye pia ameposti huko Twitter, ameandika kwamba no matter what tupo kileleni. Hiyo ni kutokana na msimamo wa ligi ya NBC ambapo Yanga bwana wanaongoza ligi hiyo wakiwa na pointi 44 ikifuatiwa na Simba then Azam. So ni kwamba Faisal Toto akiwa kama mchezaji wa Yanga ameposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba no matter what, tupo kileleni, yani Yanga inaongoza. Sasa hicho kitu pia imekuwa ni big story huko mitandaoni, watu wanasema kwamba msemo wa Harmonize wa no matter what sasa hivi una trend kweli kweli hapa town. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yani sasa hivi bwana ni kwamba mzee Konde Boy yani ni moja kati ya wasanii ambao ameleta gumzo hapa town. Hapo unaambiwa kwamba Kiingereza cha Harmonize kimeingia kwenye mapenzi ya watu kama vile wakina Wema pamoja na Whozu, yameingia kwenye kamusi za watu kama ulivyoona the way wakina Morrison pamoja na wakina Mkude na pia vile vile Fei Toto wote wanatumia hicho Kiingereza cha Harmonize au vile vijimaneno vya Harmonize kama hiyo no matter what. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa hivi bwana, ukipita huko mtaani obviously nadhani na wewe pia utakuwa umeshasikia watu wakiwa wanaitumia hiyo no matter what kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Nadhani hiyo ni moja kati ya ubunifu au ni kipawa ambacho mtu anakuwa nacho au ni nyota tu, labda sometimes huwaga tu ina shine, ukifanya kitu unaona kina trend. Tumeshaona wasanii wengi sana wakitrend na vitu tofauti tofauti, so the same thing applies pia kwa Harmonize. Neno tu hilo la kusema no matter what kwenye interview limetrend to the maximum. Sasa ukiwa kama mdau unaizungumziaje hilo? Weka maoni yako bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.